Na kilimo cha mimea nchini kimeendelea kukumbwa na mitihani haswa kutokana na kubadilika haraka kwa bei za mbolea za kemikali dukani. Ni kutokana na hali hii ambapo wakulima sasa wanageukia matumizi ya mbolea hai ili kupunguza gharama ya uzalishaji. Katika makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara, wakulima kutoka kaunti ya Machakos wamevalia njuga matumizi ya aina hii ya mbolea kutumia samaki.
Wakulima hawa wamekusanyika katika eneo la Katelembu mjini Machakos kupata mafunzo yatakayowapa afueni katika kilimo chao. Lengo kuu kutoka kwa mafunzo hayo ni kujua jinsi ya kutengeneza mbolea hai kama njia mbadala kwa matumizi ya mbolea za kemikali. Beatrice Kerubo amefaidika pakubwa.
Utasaidika kutoenda kununua ile fertilizer ya duka. Ni wewe peke yako utajitengenezea kama mwananchi na utapata chakula mzuri. In fact, katika ile mbolea tumetumia imeathiri watu wengi, hata kama tunainunua it's very costly na inaleta magonjwa na madhara katika miili yetu.
Mojawapo ya njia hizi za kutengeneza mbolea hai ni kwa kutumia samaki.
Samaki nayo unaichukua kilo moja ya samaki. Kilo moja ya samaki ambao unaiponda ponda, uponde ponde kabisa. Ukisha iponda ponda kabisa, ikikuwa kama imekuwa soft kabisa, unachukua maji 3 liters unaweka. Ukishaweka maji 3 liters, unachukua tena molasses 3 liters. Ukiweka sasa ufunike.
Molasi hutumika kama chakula kitakachofaidi viumbe vidogo. Mbolea hii hatimaye hupewa muda wa kuiva barabara kabla ya kutumika shambani. Baada ya mwezi mmoja, mbolea hii huwa tayari.
You wait for 30 days. Ukitoa hapo umepata mbolea. Na kuna vile vipimo unatumia. Kama 40 ml unatumia kwa maji 20 liters. Alafu you mix. Sasa ukiweka kwa bump, usachunga, ukisachunga sasa unamwagia chakula yako. Chakula yako itamea kwa uzuri na itakuwa na maradhi.
Wakulima wamehimizwa vilevile kutumia sehemu za samaki ambazo haziliki kama matumbo, kichwa na ngozi kwa wakati mwingine kutengeneza mbolea hii. Kimsingi, matumizi ya mbolea hai yamewawezesha wakulima kupunguza gharama za ununuzi wa mbolea kwa zaidi ya asilimia 50.
Ukitumia kama shilingi kati ya shilingi 600 ama 1000 hapa unatengeneza fertilizer ya organic ya foliar ambao unaweza kutumia over 5 acres ambao ni very cheap. Na 5 acres foliar ukinunua katika maduka ambao bado imewekwa chemical ndani, unaweza kutumia over 5000 shilling ama zaidi, na wakati mwingi hupati ile ambayo ni quality ambayo inastahili.
Hitaji ya mbolea hai imeshika kasi hasa kutokana na kupanda kwa mbolea za kemikali duniani kutokana na vita kati ya Urusi na Ukraine. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.